Jina langu naitwa Ernest Masasi. Ni chaji wa usalama, meneja wa usalama, afya na mazingira hapa Dangote. Kitu cha kwanza kabisa nitaenda moja kwa moja kwenye kulingana na kazi husika ambayo imefanyika ambayo imesababisha ajali. Kitu cha kwanza kabisa, kabla ya kazi kufanyika, huwa tuna mazungumzo, huwa tunaita toolbox talk. Huwa ni kama mazungumzo ya kujadiliana kuhusiana na kazi husika. Hiyo ndio kazi ya kwanza kabisa. Kabla watu wajaingia site kufanya kazi, lazima tukae, tujadiliane, tupeane ABC za kuhusiana na kazi husika. Ndipo sasa watu wanaweza wakaruhusiwa kwenda katika maeneo ya kazi. Sasa itategemea na kazi. Kwa kazi kama hii ya kuingia kwenye confined space au kwa Kiswahili tuseme sehemu iliyojifunga, huwa kuna utaratibu wake wa kipekee yake. Ni lazima supervisor achukue kibali ambacho atakitumia kuhakikisha watu wanaingizia kwenye sehemu iliyojifunga. Kwa hiyo vibali vinachukuliwa, anayesaini ni supervisor mwenyewe, anayefuatia kusaini ni idara ya usalama ambapo ni sisi, ambao kwa hapa Dangote tupo karibia watu 12. Kwa hiyo tupo katika shift zote na tunazunguka kila sehemu kukagua. Kwa akisha saini yeye, anakuja kusaini in charge wa idara ambaye ndo production manager. Itategemea na permit ni ya uhusiano. Kama ni ya idara ya mechanical, atasaini mtu production, yani ni mechanical manager. Kwa hiyo kwa kazi kama hii anayesaini ni production manager kuhakikisha kwamba watu wanaingia kwenye nini? Kwenye confined space. Ukiachana na kibali, pia huwa kuna utaratibu wa kufanya uchunguzi na yakinifu, tunaita risk assessment. Tunafanya risk assessment kulingana na kazi, ku identify au kutambua hazards ambazo zipo katika maeneo yale pale na kuziwekea control measures. Kwa vyote hivi vinafanyika ili watu wawe salama, na baada ya hapo tunaorodhesha wafanyakazi wote watakaoingia ndani na kutoka, na tunaregister. Mtu anaingia anaandika jina, akitoka anaandika jina lake. Kwa hiyo hii iliyotokea ni kama ajali tu, ajali nyingine, lakini utaratibu wote wa kiusalama ulifuatwa ili watu waweze kuingia kwenye hii sehemu iliyojifunga. Lakini ya Mungu ni mengi. Hii imetokea kwetu sisi na tunaona kama ndo changamoto kwetu ni kuzidi kuongeza zaidi masuala ya usalama kuhakikisha kwamba watu hawapati ajali tena.
I want to add something. Oh, sorry, I want to add something. You see, this incident happened that happened. I want to assure Tanzanians that they should not have panic that Dangote will stop. We'll continue our production. That's what I want to, because people may use that one to start escalating the price, which is not from us. So this is what I just wanted to say. Production will continue, and we will continue with the business.
Alikuwa ametaka kuongezea hapo kwamba kwa tukio hili haimaanishi kwamba uzalishaji utakwenda kusimama, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaweza kutumia taarifa hii kuongeza bei ya simenti. Wanataka kutumia fursa hii pia kutoa taarifa kwa Tanzania kwamba hakuna ambacho kitasimama, uzalishaji utaendelea kama kawaida, kuzingatia kwamba haya ni matukio ya kawaida kwenye maeneo